Kuna tukio limetokea wiki iliyopita huko Rukwa, Sumbawanga huko, na kilichotokea inasemekana kuna mtu alikuwa anafuga nyuki kwenye makazi ya watu ambako watu wanaishi, na kuna baadhi ya watu walikuwa hawajui kabisa kwamba kuna jirani yao anafuga nyuki, umenielewa eh? Lakini kumbe alikuwa na mizinga yake ya nyuki. Sasa hapa juzi sijui kimetokea kitu gani, wale nyuki wakatoka kwenye huo mzinga. Kwa hiyo walivyotoka wakaenda wakamvamia mama mmoja wa nyumba ya jirani. Au nyuki wameenda wamemvamia huyo mama, wamemng'ata mpaka imepelekea kifo cha huyo mama. Sasa kama unavyojua Waswahili tena, baada ya kutokea tukio hilo, kila mtu akawa anasema la kwake. Watu wakawa wanadai kwamba hao nyuki wamesukumiziwa kiuchawi, yani huyo mama amepelekewa hao nyuki kinjia za uchawi. Wananchi sasa baadhi wakawa wanasema hivyo, kwa sababu inakuwaje nyuki watoke huko waende tu kumvamia huyo mama waweze kumng'ata. Lakini pia kuna baadhi ya watu wameng'atwa na wameng'atwa katika zoezi la uokoaji, kwa sababu wangemuokoa vipi yule mama ili kuweza kumtoa wale nyuki. Kwa hiyo wakati wanamtoa yule mama wale nyuki, nyuki wengine waliweza kujeruhi watu mbalimbali waliokuwa katika eneo hilo, akiwemo diwani, mtoto wa huyo mama, pamoja na watu wengine wengine ambao walikuwa pale maeneo ya karibu, ambao walikuwa wanajaribu kufanya nini, kumuokoa huyo mama. Lakini kiukweli, kwa mujibu wa diwani wa eneo lile, anasema sio nyuki wa uchawi, ni nyuki ambao walikuwa wanafugwa. Sema ndio hivyo, kwa sababu watu walikuwa hawajui kama hapo jirani kuna mizinga ya nyuki, ndio maana wakahisi kwamba huenda hizo nyuki zimetoka huko zinapotoka zimeenda kumvamia yule mama, lakini sio hivyo. Ni mtu alikuwa anawafuga na sijui kuna mtu amewachokoza au sijui imekuwaje, wale nyuki ndio wametoka kwenye kutoka moja kwa moja wakaenda kumvamia huyo mama, na huyo mama ni mtu mzima na miaka 72, na ndio imekuwa chanzo cha kifo chake. Sasa mtoto huyo mama alizungumza, maanake siku ya tukio alikuwepo, akazungumza jinsi hali ilivyokuwa.
Majina naitwa Farida Bakari Mlokozi. Nimefiwa na mama yangu kwa tukio la nyuki. Ilikuwa siku ya Jumatatu saa 11 tukiwa tumekaa naye hapo nje. Mara ghafla binti yangu alikuwa anachota maji kisimani hapo. Ikapita nyuki mmoja. Nyuki huyo mmoja akaanza kuifukuza, fukuza, fukuza. Haya, ikawa imepotea hiyo nyuki. Tumekaa muda sio muda, tuko hapo na mama nje wawili. Akapita mama mwenye mtoto na miwa akiwa amebeba mtoto mgongoni. Akasema kuwa akawa amepita. Alivyopita akafika huko akatua miwa huko, akawa amekuja na mtoto amempakatia hivi. Hadi hapo sehemu tulipokuwa tumekaa mimi na mama. Nyuki zikimfuata hivi. Unaona? Sasa pale pale yule mkolecha hadi kumtoa ikawa ni shida. Nyuki zikawa zimemvaa. Katika kuambatana ambatana hivyo hivyo kung'ang'ana ng'ang'ana hivyo wote zikatuuma. Ile katika kutapatapa naye akaenda, kumbe anakoenda ndo kwenye nyuki huko huko. Tumeshirikiana viongozi, majirani, vitongoji yote kwa ajili ya kusaidiana hilo tukio, lakini wakafanikishwa kumtoa mida saa moja. Mida saa moja walivyomtoa, tulikuwa tumempeleka hospitali. Tukashauriana, sasa tumpeleke kwa wazungu. Wazungu wakasema hatuna vifaa. Wakasema pelekeni hospitali ya mkoa. Tumempeleka hospitali ya mkoa, wakawa wametupeleka nani kule kwenye mapumziko kwanza. Kwa katibiwa kule, alivyotibiwa tukiwa na nani na diwani. Ametibiwa mama saa 5 ndio akatuhamisha mle, akatupeleka odini kabisa. Kwa maana tulikuwa emergency. Baada ya hapo jana ilikuwa mida saa 5, wakaniambia we mama yako matibabu yote ameshapata, natakiwa tolewe saa 6. Kumbe nenda katafuta hela ya kitanda. Nikamwambia huyu mkolechi mimi silipagi hela kitanda. Kwa hiyo ana cheti chake cha kutibiwa bure. Akasema haina shida. Baadaye sasa muda ukafika kutoka, wakaanza kusema subiri nani daktari apite. Nimekaa pale kusubiria daktari. Wameturuhusu saa ngapi? Kwa saa 10 jana jioni. Wifi alivyokuja nikamwambia wifi, wameturuhusu tuondoke, mbona ila mimi mama yake sijalizika nayo. Akasema wifi, mbona mama anaongea tofauti na tulivyomleta, mbona ana unafuu. Basi wakawa wameniandikia dawa nikanunua, akasema hizo dawa hawana pale. Tumefika hapa wakawa wameniambia nipeleke kadi ya hospitalini. Umeona? Wakawa wamepiga simu ambapo tumefika na hapa hapa. Nikasema wifi, kwa sababu kuna kununua dawa na kwenda hospitalini tena, ngoja nirudi tu. Nikawa nimerudi. Kurudi kununua dawa kwa sababu nitoka mida saa 12 na madakika kuelekea saa 1. Nifika hapa saa 2 nikamkuta yumo na kaka humo ndani. Mama hali ikawa imebadilika hadi saa 5. Baadaye nilivyombembeleza bembeleza akawa amekula tu ubwabwa kidogo. Nikampa chai akakataa sana, naomba maji ya kunywa. Baada ya hapo tumekaa, nikamwambia kaka wewe ondoka nimlaze mama. Kaka kama ameondoka. Hatukulala. Mama kana sema moyo, moyo na nyuma. Moyo, moyo na nyuma. Baada ya hapo tukakesha naye. Ndio akaniambia mara mwisho mama, Mama Yesu naomba maji. Nikawa nimempa maji ya kunywa. Nilivyompa maji ya kunywa mida saa 8 hiyo ndio na mauti ikawa imemkutia hapo hapo saa 8 usiku. Hapa hapa tuwaga tujui, mimi kwa sijui kabisa.
Kuna baadhi ya wengine wanasema labda zimehusishwa na imani za kishirikina.
Hilo ni kweli?
Kwa kweli mimi sifahamu. Yaani nyuki sana sana kabisa, yeye ndio alivamiwa na nyuki nyingi, na sio yeye aliyong'atwa, hata mimi mojawapo nimeng'atwa na nyuki. Dada yangu hapa aling'atwa na nyuki na kavimba, na mimi na watu wengi tu naona. Sasa mimi baada ya kujua wakasema hapo niko hospitali, ndio nikaletewa taarifa, wewe zile nyuki zilizomvamia mama, kumbe kuna mtu anazifuga. Nikasema kumbe zimetoka hapa hapa. Tuwaga tujui, mimi kwa sijui kabisa.
Na mwenyekiti wa eneo pia alizungumza.
Mimi naitwa Mohamed Makubi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtakumbuka. Juzi tarehe kwa tarehe ngapi?
10.
Tarehe 10 Ilikuwa tarehe 10 mnamo saa 10 jioni nilipigiwa simu na mwananchi wangu kunitaarifu taarifa ya tukio la nyuki kwamba kuna bibi anashambuliwa sana na nyuki. Kwa hiyo na mimi kwa haraka haraka nikampigia mtendaji wangu wa kata ili kupata msaada zaidi. Na namshukuru mtendaji, alimfahamisha mheshimiwa diwani, lakini pamoja na polisi kata. Lakini pia tunamshukuru diwani wetu alikuja kwa wakati pamoja na katibu kata wa Chama cha Mapinduzi wa kata. Wakaja pale tukaendelea kuwasiliana na watu wa zimamoto, lakini wao wakawa wamesema watangulie kwenye eneo la tukio, mimi nikiwa nawasubiri watu wa zimamoto. Lakini baada ya kufika huku, jitihada zilizofanywa na mheshimiwa diwani na wananchi na katibu kata walifaulu kumwokoa yule mtu kabla ya zimamoto, wakawa wamempeleka hospitali. Basi hospitali ilipokelewa, matibabu yakaanza, na jana alikuwa na hali nzuri mchana, wakapata ruhusa akarudi nyumbani. Lakini usiku bahati mbaya kwenye saa 8 hivi nipigiwa simu tena, yule bibi amefariki. Kwa hiyo ndio hivi tuko kwenye eneo la tukio hapa, tunaendelea na maombolezo na taratibu nzima za kumstiri mwenzetu huyu. Tukio kama hili la nyuki kwa kweli ni la kwanza. Haijawahi kutokea tukio la nyuki kama hili. Wito wangu ni kwamba haya maeneo ya makazi sasa watu wasiendelee kuwafuga wale nyuki, wasiendelee kuwafuga nyuki, waende maeneo ya mbali ambayo ni misituni na sio maeneo haya ya watu.
Lakini pia vile vile diwani wa eneo hilo alizungumza, ambaye naye pia alikuwepo katika kipindi cha uokoaji, ambapo ndo alisaidiana na baadhi ya wananchi kuweza kumwokoa huyo mama, kwa sababu anasema walipiga simu fire kwa ajili ya kuomba msaada na fire wakasema kwamba wangekuja lakini wakakawia. Kwa hiyo jitihada zilifanywa na wananchi wenyewe na hatimaye waliweza kumchukua huyo mama na kumpeleka hospitali, lakini kwa bahati mbaya kama walivyosikia, baadaye huyo mama alipoteza maisha.
Kwa jina naitwa Mchungaji Charles Gerard Chakupewa, ni mheshimiwa diwani kata ya Momoka. Ndugu waandishi wa habari, zipo taarifa ambazo zimezuka ndani ya kata yangu kuhusiana na tukio hili la nyuki waliomshambulia bibi yetu na hatimaye kumpelekea mauti, kwamba ni zimetokea kwamba ni nani za kishirikina. Ni kweli taarifa hizi si taarifa za kishirikina, bali ni uzushi tu, watu ambao wameamua kuanza kulizusha jambo hili. Nyuki walitokea na nyuki pia huwa wanatokea na wanaua. Mimi nilishashuhudia kabisa. Lakini hawa nyuki ambao walitokea juzi hawa, hata mimi pia walinishambulia. Kwa hiyo jambo hili sio jambo la kishirikina, ni nyuki tu ambao walitokea, na kwa sababu mahali walipofugwa ni jirani na mahali ambapo marehemu anaishi, alikuwa anaishi. Kwa hiyo sio habari sahihi. Niombe wasikilizaji wote, taarifa watakapoisikiliza mitaani huko na kwenye mitandao, sio habari za kweli. Nyuki hawa walikuwa wamefugwa kwa nia njema, ili yule bwana aline asali, lakini baada ya kuwa wamekorofishwa wale nyuki sasa walisambaa pale na baadaye kuanza kutafuta waelekee wapi, ndipo walipokutana na yule bibi na kufanya mashambulizi na hatimaye kupelekea mauti ya yule bibi.
Mimi hii kusikia mtu anafuga nyuki katika maeneo ya watu sio mara ya kwanza. Nakumbuka tukio kama hili niliwahi kulisikia maeneo ya Kigamboni. Hivyo hivyo kuna mtu ana mzinga wake wa nyuki, na hao nyuki kuna siku alitibuka kweli, watu sema waliwahi kukimbia. Watu waliwahi kukimbia, kwa hiyo walong'atwa waling'atwa tu wachache, lakini hayakutokea madhara makubwa ya kupelekea kifo. Lakini pia iliwahi kutokea nyuki au kuwang'ata watu. Lakini katika hali ya kawaida unafugaje nyuki katika maeneo ya watu, katika makazi ya watu? Unajua kuna watu, kumbe na nyuki ni hatari, wanaweza kumng'ata mtu mpaka akapoteza maisha. Unafugaje nyuki katika maeneo kama haya? Unajua kuna watu wanaishi. Kwa sababu mtu kama nyuki unamkwepa vipi? Yaani unajikinga naye vipi? Huwezi kusema kwamba utavaa helmet, huwezi kusema kwamba utavaa mwamvuli, huwezi kusema utavaa chochote. Yaani kwamba nyuki ni hatari, kwamba akija kukuvaa anakuvaa na kung'ata, na kama wakiwa wengi kama hivyo ndo akikuvamia wanakuvamia, wanakuwa wanakujeruhi. Kwa hiyo jamani, watu ambao wana mifugo yao kwa makusudi yao, kwa faida zao, wafate utaratibu, waende waulize wahusika.
Wenye masuala ya ufugaji, kwamba mimi nataka kufuga nyuki nafanyaje? Utaelekezwa sehemu ya kwenda kuweka mzinga wako huko porini ambako hakuna makazi ya watu, lakini kuliko kuweka mzinga kwenye makazi ya watu madhara yake ni makubwa. Na kwa mujibu wa sheria, huyo mwenye nyuki inabidi awajibike, kwa sababu yeye alikuwa na nyuki wake hapo, ndo alitakiwa afanye ulinzi wa kuhakikisha kwamba nyuki wake hawezi kwenda kufanya nini, kwenda kudhuru watu. Sasa kama angewajengea chandarua angejua mwenyewe, kama angewatengenezea turubai ili la kuwazuia wasiweze kutoka kwenda kudhuru watu angejua mwenyewe, lakini kuwaachia kama hivyo na kuweza kutoka nyuki na kwenda kudhuru watu mpaka kupelekea kifo, kiukweli hilo jambo linakuwa sio jambo la kupendeza. Watu wenye mifugo ya hatari hatari kama hivyo, jamani, mjaribu kuzungumza na wahusika, wataalamu wa masuala hayo ya ufugaji, masuala ya nyuki. Wako wataalamu wa masuala ya ufugaji wa nyuki wapo, kawaulizeni, watawaelekeza namna ya kupeleka hivyo vitu vyenu porini huko pembezoni kabisa, mbali na makazi ya watu, ili watu waweze kuishi kwa amani. Unafugaje nyuki katika eneo ambalo watu wanaishi? Tunawatafutia watu mtihani. Kama hivyo bibi wa watu amepoteza maisha kwa sababu ya kung'atwa na hao nyuki. Sijui sasa ni sumu, sijui ni kitu gani, sielewi, lakini kwa mujibu wa watu wenyewe wazoefu wanakuambia kwamba nyuki wanaua wakiwa wengi, wakimvamia mtu mmoja, lolote linaweza kufanya nini likatokea. Kikubwa usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.